Worship is more than song. Worship is not in the dance. Worship is more than dancing. Praise be to the name of the Lord. Worship is more than a song. Amen. You know what wanasema leo tume worship nini? I want you, as you come out of this place, come out with an experience of the worship. And that one means you must meet with God. God does something in your life. So that something is the experience. Praise be to the name of the Lord. I want to tell you something in the next 5 minutes or 10 minutes. I want to tell you that you cannot limit a worshiper. Hao ndio wanaelewa, hao wako na ngumu kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni kama tunaelewana. Nataka nikuambie, you cannot limit a worshiper. A worshiper may be delayed, but cannot be denied. Mumeanza kuelewa? Let me come back. Praise be to the name of the Lord. You can delay a worshiper, but you can never deny a worshiper. Tuko pamoja? Nditiga twaingira page imwe. You can delay a worshiper, but you cannot deny a worshiper. That is why when I come in the presence of God, I come like David says, I enter in the presence of God intentionally with thanksgiving in my heart. David knew it is not all okay, but I can enter in the presence of God with some intention. I will enter into the gates of today with thanksgiving in my heart. Very intentional. Worship is very intentional. Sometimes you are not at the best of yourself, but worship demands. God demands to be worshipped. You are in pains, but God demands a worship from you. Worship is not optional. Worship is not a feeling. Worship must be intentional, because you must worship God, whether it is dark or it is daytime, whether you are feeling okay, whether you are not feeling okay. Worship is not intentional. I pity people who says, leo sikukuja kanisa kwa nini? Nilikuwa nasikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Do you know there is a demon in the Christian called hivo? Ngoiguaga ũguo. Look at your neighbor, tell your neighbor, the day you feel ũguo, just know that you are conforming to the designs and the lifestyles of this world. I see people who are not here, but in the afternoon, you will meet them in the marketplace. They woke up feeling, oh, I came to tell you that there is a very dangerous demon called oh. Praise be to the name of the Lord. That is why David declares that I will enter in his courts with thanksgiving in my heart, and I will worship God. Whether I am feeling oh or I'm not feeling oh, worship is very intentional. Let me tell you, when you become intentional in the worship, nothing will close you. No door will limit you. You may be delayed, but you can never be denied. You may be late, but you'll get there in the name of the Lord. Worshippers cannot be limited by anything. Show me a true worshiper. I will tell you of a story of a somebody who shall finish with a testimony. You cannot lock a worshiper. Doors that are closed by men, worshippers can open the doors. I love that, amen. You will go to heaven because it is taking long for others to understand. I'm coming again to say now, because you know every preacher is encouraged by amen. Bila hata kusema kitu. Like now, nyinyi mnasema amen. Even without a point, just say amen. You see the way the Holy Spirit will come down. Praise be to the name of the Lord. That's how you encourage a preacher.
Kama sasa nyinyi hapa mshikane na hawa, hakuna daimono inaweza tuweka chini. Hallelujah. I want to say that worshipers go into the places that their certificate cannot take them, because worship is involving a supernatural power. Worship is not normal. Let me tell you, believe you me, if there are people who make it in this time that we are living, there must be worshipers. Worshipers involve, engages the supernatural power, so that when doors are locked, they involve the supernatural, and the supernatural opens the door. Unajua wakati nilijua masomo yangu haiwezi kunipeleka mbali, then what I do ni kujiweka vizuri kiroho. Unajua ni vizuri kujielewa. Unaangalia kwenyu, unaona kwetu hakuna mtu ashaienda na ndege. Sasa unajiuliza, mimi na mimi ni wajoin. You know what you do? Unajipanga vizuri kiroho. Unajua that the Spirit of God can break the limits. We were limited beyond luxury evolution. Ile sako mzuri sana, sijui inaitwa gani. Unaambia Mungu katika jina la Yesu Kristo, I worship you God until I break the limitation of matatus in the name of the Lord. I'm looking for that kind of a person today. God will fly you to places, not because you qualify, but worshipers are qualified by God. Worshipers go where their papers cannot allow. Worshipers, they can speak English even without going to Form 4 because they are inclusive. Hallelujah. Unajua nilipojua hivyo, nikajua kwetu wito ni mundu araga kwao. Naangalia kwetu naona ule mtu ameenda sana, amefika Mombasa. Ule ameenda sana. Hii na saa hiyo tuko mpaka na wimbo. Hii tunaimba mpaka wimbo. Nikajua nitajipanga kiroho. I will not be limited. Even if I'm serving in the Anglican Church, worshipers are not limited by where they worship. They are not. There was a Samaritan woman who was telling Jesus, I know I'm supposed to worship God in this mountain. Jesus engages the woman and tells him, you know the problem with you, Samaritan, is that you know where to worship, but you don't know who you worship. And the day I realized that I should only worship God, my Father, my God. I'm like Paul in prison. When other prisoners are okay to be in cell, Paul and Silas cannot be okay. They chose to worship God in prison. Unajua sisi sote tulikuja. Bwana Yesu asifiwe. Your neighbor is very comfortable. Maybe ako na mtu anaweza msaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauna. Paul na Sila walipojua hivyo, ikiwa saa 6 walianza maombi. They started worshiping God. You know, I was looking at you when we were preaching, when we were singing. Naona kuna mtu anaruka, anachunga koti. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, hiyo koti itakufanya ukwame. But there are people who say, hata kama niko na suti, it is not going to limit me. I will worship God. Because there are doors I know, they can only be opened by God. Wengine wetu karibu tuandike hapa nyuma, manze ni God. Hapa nyuma tuandike manze ni nani? Ni God. Bana, by the way, niko na tupepa. Tukaratasi niko nato. Lakini hiyo karatasi akaja nileta hapa. Lakini angalia God. Salimia mtu mwambie manze kama kutafuta God. Usimuogope hata kama anakuangalia na attitude. Unajua kuna watu wana kanisa wanakuja na attitude. Hey, asikukwamishe. Praise be to the name of the Lord. Mwambie hata kama hataki kusikia. Leave it in his ears or her ear. You know there is something you can never close. Even if you don't like me, I know. Si watu wengi wanapanda Wakamba. Unajua Wakamba wanakaa wa ujinga. Wakamba wanapaa madhogodhanio. Si wengi wanapenda. Praise be to the name. So already kuna watu walifunga macho yao kwa sababu ni Mkamba. Lakini ngoja nikwambie, ni Mkamba na Yesu. Hao watu huwezi kucheza na wao. Hao watu wanaweza penya. Hallelujah. Because our intention is to serve God. Let me tell you of somebody who was put for us the scripture that you have just read.
Because I'm starting to preach. Can you imagine now? Luke chapter number 1. Huyu mtu ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. We are in short of time. Where we were reading in the book of Luke, the Bible talks of one man who was a worshiper. Amen. And that's why I will tell you, whether you like it or not, you cannot close a worshiper. You cannot limit a worshiper. So if you don't come to worship here, I wonder where you are. If you don't come to worship, hata ukienda full gospel, you remain with your demons. Tuko na watu aina nyingi. Hata nilisema nitaenda kale kakurugaruga. Uende uruge, uruge, uruge. You will still go home. You and your demons. But if you come here and worship God, doors will open. Because it is not about where, it is about who. That's the difference. It's not about where. It's not about the mountain. It is about who we are worshiping. Amen. Then when you know that you are worshiping Jesus, even if you climb a mountain, even if you climb a tree, you will still worship God. Because God is spirit. That's why God says in the book of John, He is looking for worshipers who will worship Him in truth and spirit. Now, let me tell you, we have worshipers who are very good. Melody zao Bwana zinaweza kutoa nyoka pangoni. But they are minus the truth. And what is the truth? Truth is Jesus Christ. They are there. Akiimba. Kwanza kwetu ni Machakos, kila mtu anakuanga mwimbaji. Kwetu tu Mkamba achukue gitaa. Wathi ni walika. Wigwa nitokuthi. Praise be to the name of the Lord. Because they are born musicians. They sing so well. Nimesikia hapa mkisema tukwate kawaya. Just come down over there. You really see what it means to kwata kawaya. Tukwata na kukumbuka hivyo tupingilikite. Bwana Yesu asifiwe. Unapata tunakanyanga mguu moja hata shosho kwa kanisa. And because we are born singers in Ukambani. Kama hiyo ndio itatufikisha mbinguni, basi Wakamba wameshafika mbinguni. Wakamba mtawapata. But look at this. God is still looking for somebody who will worship him in the spirit and in the truth. So even if wataimba na mguu moja wapingiritike kupingiritika, minus the truth, they will never see heaven, because heaven is real. Ndiko na point. Oh, amen. You know, kuna wakati naweza ongea ukose point. Bwana Yesu asifiwe. I was saying that you can never deny a worshiper. You can deny any other person, but you cannot deny a worshiper. The Bible talks of one mzee, ninapenda sana. He was a worshiper. And you know, we worship God in different ways. Praise be to the name of the Lord. Some will worship, they will give themselves, their bodies as a living sacrifice, like Zechariah. That is how best they can worship God. Others, they will give their own money. They will give their finances. They will sacrifice. It is still a way of worshiping God. Praise be to the name of the Lord. I don't know how you do it, but I'm very sure you are worshiping God. All what is required, worship God in the truth and in the spirit. Yeah. Ule mtu anafanya nini? A scripture we read about a man who was called who? Zachariah. There we are. There we are. Sukuma asi kidogo, twende 6 kwa sababu ya masaa. Zamani na ni Kiswahili hawa, na watu wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wawili Biblia inasema ni Zakaria na bibi yake. Bibi yake anaitwa nani? Nyinyi mtirikiro munyitire. Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Those two, the Bible says that they were righteous before God. If you look, wale tumefanya Biblia, tumeenda Bible school, tunajua ya kwamba Zakaria na Elizabeth walikuwa waabudu wa kweli. Na hata kama walikuwa wahudumu katika hekalu, kuna kitu Biblia ilisema hapo ya kwamba walikuwa wanapenda Mungu, walikuwa watakatifu, walikuwa wahudumu, lakini hawakuwa Na mtoto. Ulisoma hapo? Hawakuwa na nini? Na mtoto. Walikuwa hawana mtoto maana Elizabethi alikuwa tasa. Praise be to the name of the Lord. Elizabethi alikuwa tasa. Lakini walikuwa wanapenda Mungu. Walikuwa waabudu wa kweli. Na hata kama hawana mtoto, they intentionally served God. Tuko na watu waliokoka hapa wazuri. Na kwa sababu kuna kitu Mungu hajawapatia, waliachana kanisa. Ni ile timu inasema, we are the team who left God and we did not leave who? Oh, they are the team that left church, but not huku kuna hiyo timu. Bwana Yesu asifiwe. But look at this one. A true worshiper, even if you don't have, you come to worship God. Because you know God is not glorified in what we have. God is glorified in what we have when we wait in faith in God. My sister, she doesn't have a car, but she came very comfortably. Alikuja mpaka na attitude. Bwana Yesu asifiwe. Because even without a car, she will still serve God. There are people with the cars, but they cannot serve God. So car is not what makes you serve God. So Elizabeth and Zachariah, they served God even if they were called barren. Na usicheze watu wakikuweka majina kwa sababu ya kukosa. Wengi wetu tumeitwa majina kwa sababu ya kukosa. But listen, I have a message for you. Even if you baptize us, even if you call us name, you will not deny, because how it will start, it will not end the same. How it began in 2026, by the time we are finishing 2026, my story must change. Stories of worshippers, they change with the time. Don't look at me and say, na anavaanga kiatu moja. The day of two pairs is coming. Excuse me, let me walk the way I want to walk. I know there is a day that is coming. Let me come now with a boda boda. There is a time I'll come with a car. Pii, fungueni gate. Hallelujah. Ikifika hapo sitaki kuombwa lift. Wewe ulitoa script ukanieka. Wewe na kuona mbinguni ni ngumu. Amen. Maana Elizabeth alikuwa tasa. Can I speak to anyone who have been given a name because of the situation that you are in today? I came to encourage you and tell you, continue worshiping God. The Bible says even if they didn't have children, every time Zachariah is in the altar. He's doing what he's supposed to do. He's doing the sacrifices. And he was an old man. He was an old man. Let me tell you, that name that the people gives you in your area should not limit you from serving God. Continue like you don't know that wewe ni tasa. Unajua? Continue, don't worry. Wanasema watoto wako wamezalia nyumbani, don't worry. Takire wasiarite. Hallelujah. Wewe ulizaa yako na ukalea. Continue. Kuja fungwa kitambaa Mothers Union wakiimba wakiwa na ushuhuda, niko na ushuhuda. Kwangu kumezaliwa kasoso. Hallelujah. Who knows kasoso katakuwa nini? Who knows? Only God. So wakati wanaita Elizabeth tasa, hawakujua ndiye atazaa John the Baptist. No, the people don't understand. They know the story right now, but they don't know how it will end. That is why you cannot stop me. Praise be to the name of you cannot. You cannot. Tell your neighbor, you will not silence me. You are not the Alpha and Omega. You are not Alpha and Omega. The one with my story is Jehovah God. And I will serve him every time of my life. Whether you are liking me or not, I will come and do what I'm supposed to do in the presence of God. Maana aliyeniita sio wewe, ni Mungu. Hauoni Elizabeth wakikuja na Zakaria, wanakuja hawana mtoto. But ibada ya kubatiza watoto, na inaweza kuwa siku hiyo yule alikuwa anaongoza kama provost anatumiwa na roho mwingine, anaita Zakaria, kuja ubariki watoto, na hana mtoto. But that one did not stop Zachariah from blessing the children and say, I bless your children. I bless your children. Your children will become.
Because he knew it is today I don't have. As long as I continue to serve God, I know my story will end in a different version. You know one version about me. Give myself time. It is going to end in a better fashion. Praise be to the name of the Lord. Wewe si utoke hapo kwa kukosa mtoto. Aha. Basi ikawa alipo akifanya kazi ya kuhani. Praise be to the name of the Lord. Ninapenda hii. Sema ninapenda hii. Bible inasema anaendelea kufanya. You cannot stop if you are a worshiper, even if you are living in pain. Hata kama bwana yako ako na sainti 10, kuja ufungwe kitambaa na uombewe mama. Na uimbe wimbo. Hallelujah. Tondu Ngai wa side chick ti waku. Tondu etoro. He's watching. Hallelujah. Mama karibu tukosane. Bwana Yesu asifiwe. Jijaze kama Elizabeth. Anafuata Zakaria wakafanya ibada. Wakaombea watoto na hawana mtoto. Amen. Sikia. Lakini kwa waabudu wa kweli wana siku. Salimia mwambie mtu ipo siku. Shinda umekaa na mtu, unaona wale watu wako roho chafu, yani wale watu wagumu. Even when you tell them I prophesy to you that you will become, wanaangalia, wanaona, unajua ile miaka nimekuwa tasa. Sasa wanaanza madharau. Hata kama umekaa na mtu kama huo, mwambie iko siku. Usimuulize ruhusa ya kumwambia. Mwambie I tell you there is a day. Continue worshiping the God. You know the problem? Where the difference between me and Zechariah is because we stop. We stop praying. We stop fasting. We stop serving God. We stop giving sacrifice because we don't have. Lest we know that God is watching and is waiting for his appointed day. God is the one who beautifies our lives. He is a beautifier. And he knows at exactly hour when the miracle will come in. Because the miracle must come. And even if it delays, it will still come. I'm looking for somebody I can lift now. Even if the miracle tarries, my sister, that miracle will come. In a matter of time. Continue singing song. Don't worry about what they call you. No. Ongeza zingine nyimbo. Dance kama wewe. Give them a story. Praise be to the name of the Lord. Basi ikawa alipo akifanya kazi ukuhani wakati wa zamu yake mbele za Mungu. Amen. The same God who have denied them a child is the same God this man is serving. This one is looking crazy. He is looking funny. Hallelujah. Yani ako mbele za ule Mungu alimunyima mtoto. Ehe. Kama ilivyo desturi ya ukuhani, kula ilimwa, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, simusome pamoja na mimi. Kila mtu ako hapo kwa kuingia. Kazi yake ilikuwa ya kufanya nini? Kurusha ubani. Bwana Yesu asifiwe. Si my sister ufanye kazi yako. Yeye ya Zakaria ilikuwa ya ubani. Praise be to the name of the Lord. And even if he didn't have a child, he have a child. Na Bible inasema ya kwamba alipokuwa akifanya, watu walikuwa huko nje wakimwabudu Bwana. In a way I say that Zachariah was a leader of worship. Look at the Bible properly. Anasema anapofanya hivi nao watu wako nje. Hallelujah. Wakimwabudu Mungu. He was a leader of worship. You cannot lead people in worship and God leave you to die in shame. Na mkutano wote wa watu walikuwa wakisali nje saa ya kufikisha uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria anafanya kazi yake. Anaambia Mungu wabariki Jehova. Nao wako nje, wale wa kuongea na ndimi wako zika parazota reke dabo santa rabakutabazoya. Yaani watu, kila mtu anafanya kile anastahili kufanya. Tunaendelea, anasema nini? Na mkutano wote akatokewa na malaika. Ambia mtu lazima utatokewa. Sasa unajua shida, umekaa na mtu, kuamini ni mgumu. Kuamini ni ngumu. Watu wangumu sana. Lakini wacha nikwambie, siku moja utatokewa.
Unajua kwa nini hujatokewa? Kwa sababu leo unasikia oh, huo unakataa kuja kanisa. Na hiyo ndio siku Mungu amepanga kutokelezea. Ngai ndehithaga forever. Kuna siku anatokelezea. Ile siku ulikataa kuja, alikuwa amepanga kukubariki, lakini alipokuja hukukua. Bwana Yesu asifiwe. But nashukuru Mungu, this time round Zachariah was in the house. You know, when God loves you, he will also time when you're in the house. Akiona mtu anaabudu Mungu kwa kweli, atangojea siku itakayokuwa. Bible inasema na ile siku malaika akatokezea. And you know, my sister, don't worry. Biblia inasema ya kwamba Zakaria alikuwa mzee sana, lakini hata kama katika uzee wake alitokelezewa. It doesn't matter how old you are. It doesn't matter how much time you have waited upon God. When it is time for God to come, he will come. Na hata tumana. Hata tumana. Look at your neighbor, na neighbor. Wewe hata huwezi tumwa. Unajua akikutumia watu wengine ujumbe hautawahi fika. Haiwezi fika. Mi naomba Mungu usitumie watu wengine. Asa Elisha, Bwana Yesu asifiwe. Ngai afadhali ujilete. Kuna watu kazini wangu wakitumwa kwa sababu hawanipendi, hawatakuja. Kuna wazee wa kanisa wakitumwa maana hawanipendi, hawatakuja. Kuna watu unaomba maombi kama hiyo. Ngai watu wa kutumana ndukae kutumana. Okay, aliwe. Praise be to the name of the Lord. Wewe Mungu ukuje. Amen. Unaweza imagine kuna marafiki wako unaonanga anakupigia simu once in a year. Alafu huyo ndio atatumwa. Ninakataa kutumiwa marafiki. Nani mwingine anakataa? Ninakataa. Amen. Nani mwingine anakataa? Si tukataeni, tukatae tu, ninakataa. Ta. In Jesus name. Afadhali yeye Yesu akikuja, wewe mwenyewe ukuje. Na alipokuja Biblia inasema akamtokelezea upande wa kulia wa madhabahu na akamtokelezea kwa madhabahu. Kama sasa Mungu kama atakuja siku ya leo, kuna watu walio nyumbani wangeenda na muujiza lakini hawatapata. Walijipea shughuli. Shetani anaweza kukushughulisha ukufe bila mtoto. Unasikia mtu akisema na ni kama nilirogwa na ako na hii kidole kubwa, mtu kama huyo. Ni kurogwa. Hiyo nyumba yetu tulirogwa. Unaona mama fulani, mama Muriungi, hatuoneangi vizuri. Akiongea akimeza mate, mambo yetu inaharibika. Sasa aishi akitema mate. Bwana Yesu asifiwe. Aishi kutema mate ndio msiharibike. Haleluya. Makosa ni yako. Sema makosa ni yako. Ni wewe unakosekana katika madhabahu. Kila siku uko kwa chama. Kila siku uko kwa mikutano. Kama saa hii tu tamu na wanu tamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshikanishwa na shetani kushikanishwa. Leo kuna mkutano ya wanu tamu na kuna patianwa 200 asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kuna tu tamu. Tunashikanishwa ninakataa kushikanishwa. Mimi nakataa. Hata wakuja wa 3 tamu. Ni uno bongo. Maimbo na. Amen. Nitakaa katika nyumba ya Bwana. Kuna watu sasa wameenda mahali kuna mtu wa aina MP anakuja. Haleluya. Shetani anaweza kukushikanisha ukose baraka zako. Bible inasema na alipotokelezea katika madhabahu. Situende hiyo ingine ndio nisiambiwe sitawahi kuja tena. Zakaria alipoona alifadhaika, hofu ikimwagika. Si Mungu tu atokelezee kwa maisha yako, hata wewe mwenyewe uanze kuona ni si ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Mungu tu afanye kitu hata wewe ukose kujiamini. Bible inasema ya kwamba alipotokelezea Zakaria alipomwona, lakini yule malaika akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako, si useme kilio changu. Sasa hii side imeanguka, acha nikae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani malaika alipotokelezea, Biblia inasema ya kwamba malaika akamwambia Zakaria, Mungu amesikia kilio chako.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu leo ajibu mtu kilio chake cha miaka 5. Zakaria alikuwa mzee, lakini siku moja akatumaniwa na Mungu. Mungu akamwambia, leo kilio chako Mungu amekisikia. Haleluya. Wale wote wamekuwa wakililia Mungu, si Mungu siku ya leo asikie kilio chako. Si Mungu leo akutendee muujiza. Si Mungu leo akufungulie malango. Si Mungu leo akuinue. Si Mungu afikishe aibu mwisho. Haleluya. Unajua Mungu alipokumbuka Zekaria, Zekaria aliuliza Mungu, hata alishangaa, itawezekanaje? Unajua Zekaria ndio alikuwa anajua uzee wa nani? Wa Elizabeth. Uzee wa Elizabeth ulikuwa unajulikana nani? Sasa alikuwa anashindwa, huyu mama atabeba mimba aje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaulizanga utabarikiwa aje? Hata wewe si unaweza shangaa. Hata Mungu ati nitakubariki, nitakupatia ndege, unaanza kuuliza ego wake ku. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu atakupea meli ili aliumeko. Hallelujah. God is able to do things that are beyond our thinking, even our imagination. Niulize aje Zekaria, kamama ni kazee, lakini Mungu anasema nigegũkua ihu. You know me, I am a medic by profession, for those who don't know. But let me tell you, biologically thinking, Elizabeth could not have carried pregnancy. Hata Elizabeth si hata Zakaria anaona. Nataka kuambia malaika, hey, kau kamwongia ndũkoĩ we, ni gakũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazee, kameisha, hakana nguvu. But when God has remembered you, it doesn't matter your age. Doesn't matter what is limiting you. You will carry that pregnancy into term and the baby will score in Jesus' name. It has nothing to do with Zachariah. God's blessing has nothing to do with the people. It has all to do with God. Just worship God. Sasa nataka uimagine wale watu walikuwa wanaita Elizabeth tasa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu atafanya kitu. Wale wamekuwa wakikuchekelea. Sasa nataka imagine akitembea in the corridors of Meru, ameshika katoto. Na kwa sababu ni Mungu ananyonyesha, kila mtu anakuja kuangalia. Hata wale walimuita tasa wanakuja kutestify. Si Mungu akufanyie kitu, everybody will come to testify of it. Kitu inaonekana na macho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akufanye ubebe mimba. Wale walisema uko tasa, wahaibike, washindwe watakuita jina gani. Si ukasirike. Hallelujah. Yaani watu walioita Elizabeth na alikuwa miaka mingi, but they did not give up, they served God. Do you know why your miracle is late? It is because you stopped serving God. You no longer even pray. You no longer even fast. You don't fast. Umeombea huyo mzee hata umechoka. Ati huyo tigana nake ni wa Ngai na riũa. Ushamwachia nani? Mungu najua. Huyo mwanaume ati huyo ni witũ na Ngai na riũa. Atasaidika aje? Don't give up on your miracle. Don't give up on your children. The miracle will come. And when it will come, God will make sure that everybody has seen that it has come. Stand up on your feet. I don't know what has been delayed. Delay is not denial. Your miracle must come. Continue worshiping God. Lift up your hands before God. I don't know what you've been waiting upon God for. I want you now to let him know that you renew the covenant of waiting and serving God, because you now know, you now understand, even if hata kama itachukua muda, unajua ya kwamba atatenda. Nataka tujue na waimbaji na watusaidie. Kuja my sister, tuimbe wimbo ule unasema hata kama atachukua muda, tunajua Mungu atatenda. Praise be to the name of the Lord. Ningekuwa wewe ningeinua mikono, because I know where the shame has been, because I understand where the pain has been. I know the kind of the pain that I've been carrying. Ningekuwa nimeinua mikono, ningekuwa nimeanza kuabudu, ningekuwa nimeanza kumwambia Bwana kama Elizabeth, Mungu, hata ikichukua muda, ninaamini mtoto nitapata, because delay is not denial. I Get my miracle in 2026 in Jesus' mighty name. Hallelujah.
Na utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana, najua, najua Bwana